Mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni Debora Bukuku, na kumekuwa na maswali mengi sana watu wakijiuliza bwana, hawa majina yamefanana ama ni ndugu? Sasa nikaona si mbaya kama tumvute Debora naye tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia kama ni ndugu ama majina yamefanana tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, kwanza tuanzie hapo, Debora Bukuku, Bahati Bukuku, hii iko vipi?
Bahati ni dada yangu na ni mchungaji wangu pia.
Ni dada lakini pia ni mchungaji.
Yeah.
Sawa. Tumezindua tatu kali za Bahati Bukuku. Mapokezi umeyaonaje akiwa ni dada yako lakini akiwa ni mchungaji wako?
Tunamshukuru Mungu, mapokezi yamekuwa makubwa sana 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 sana. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa hilo, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Yeah.
Amina, tumeona Debora Bukuku ni mtu ambaye upo karibu sana na Bahati. Kwa dakika chache ukipewa nafasi umzungumzie Bahati Bukuku kwa vile ambavyo unamfahamu, ni mtu wa namna gani labda?
Bahati ni mtu wa amani sana. Yaani yote jumlisha mwandani ni mtu wa amani. Yeah.
Okay, tukija kwenye huduma ya Debora Bukuku, tumeona hivi karibuni umeachia video ya wimbo wako ambao unafahamika kwa jina la Mwamba na Bahati Bukuku yumo. Hivi Bahati kumpata katika video kushiriki, kunakuwa kuna ugumu yote ama alishiriki kwa kuwa ni ndugu yako na ukaona yani haikuwa ngumu kwa sababu ni dada?
Hapana, Bahati ameshiriki kwenye video za watu wengi sana. Sio kwangu tu. Kwa hiyo sio mgumu.
Kuna mtu mmoja akasema, "Hey, Bahati usimuone vile kashiriki mle na wameelewana kwa sababu ni ndugu yake yule."
Hapana, Bahati hajaimba na mimi tu, Bahati ameimba na watu wengi sana. Yeah.
Okay, mapokezi ya Mwamba mpaka sasa hivi unayonaje?
Ni mazuri na yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Namshukuru Mungu kwa hilo, namshukuru Mungu kwa kibali.
Amina, lakini kuna mtu mmoja akasema kwamba Debora alikuwa kimya. Ni kitu gani ambacho kilimfanya akakaa kimya wakati mwingi hapa katikati bila kuachia kazi?
Nilikuwa najitafuta. Nilikuwa najitafuta.
Okay. Hivi kujitafuta kwa mwimbaji akisema kwamba alikuwa anajitafuta na anakuwa anajitafuta katika engo ipi labda?
Unajua, uimbaji ni huduma, tunamtumikia Mungu, lakini pia tunatumia pesa. Ili niweze kuachia ngoma lazima pesa zitumike. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta kwa upande wa pesa. Yeah.
Okay, lakini sasa hivi umejipata.
Yaani nimejipata. Si unaona nilivyopendeza?
Okay, na kuna mtu mmoja akaniambia bwana, hujajua sasa hivi Debora bwana ana mtu ambaye na hivi karibuni anaenda kuvalishwa pete. Nikasema Debora huyu huyu ama ni vipi? Iko vipi kwa masuala labda ya kuvalisha pete hivi karibuni?
Rudia tena unasema.
Sijui ni nani akaniambia hivi unajua kwamba Debora hivi karibuni anavalishwa pete. Nikasema da, Debora huyu Bukuku ya uchumba.
Navalishwa pete ya? Ah, nachumbiwa.
Unachumbiwa.
Yawezekana, ila sina taarifa. Sijui chochote, ila yawezekana.
Okay, tunaona Debora ni mtu ambaye unachangamka sana, unafanya biashara za suti na una wateja wengi naweza nikasema. Debora, kuna waimbaji ambao wanafanya uimbaji lakini hawajihusishi katika mambo ya kufanya biashara. Ukiwa kama Debora unafanya shughuli hizo, dakika mbili tatu, mtu huyu tunamwambiaje mwimbaji huyu ambaye yuko na hizo tabia, tunamwambiaje ama tunampatia ushauri gani labda?
Unajua tunapishana. Kuna mtu afanye biashara lakini ana management. Umenielewa? Na mtu ambaye amewekeza kwake, anamsupport, hatulingani. Sasa mimi sina manager, sina nani, sasa nisipopambana nitashindwa kwenda studio. Ndio maana napambana. Kwa hiyo kuna ambao hawafanyi kazi lakini wana manager. Wengine wameajiriwa, hawafanyi biashara, wengine wana kazi zao za chini chini, hatujui. Maisha yanaenda hivyo ya.
Ila la kusema kwamba Debora anakaribiwa kuvalisha pete kwamba si la ukweli na milango sasa hivi iko wazi, si ndio?
Milango iko wazi. Huyu aliyesema anataka kuvalishwa uchumba, anavalishwa nini? Pete. Ananizibia riziki. Milango iko wazi jamani.
Okay. Labda sifa tatu za mwanaume ambaye Debora unamhitaji ni zipi labda?
Kitu cha kwanza awe ameokoka. Kitu cha pili awe mwanaume halisi.
Mwanaume halisi vipi yani hapo?
Mbili tu mwanaume halisi. Sasa hivi tuna wanaume wa aina nyingi, lakini nataka mwanaume halisi alafu awe ameokoka. Usicheke mtangazaji, tuna wanaume wa aina nyingi.
Hii ndio kwanza naifahamu. Sawa, na chochote kile labda Debora ambacho ulitamani nikuulize na sijakuuliza na ulitamani kukiongelea, karibu sana.
Ulitamani kujua Debora ni nani? Nakumbuka uliniuliza hivyo.
Sasa mbona ujibu?
Nilikuwa nasubiri urudie.
Sawa. Kujibu tu tena.
Okay, Debora ni mtu wa amani sana. Debora ni mcheshi, lakini Debora ni mtumishi wa Mungu pia. Nampenda Mungu na namtumikia kwa njia ya uimbaji, lakini pia Debora ni mfanyabiashara, ninauza suti. Naruhusiwa kutangaza biashara yangu? Nitangaze tu. Tutaelewana. Jamani, nauza suti nzuri sana kutoka Uturuki na nimewavalisha watu kadhaa, wanapendeza sana na mwingine yuko hapa. Yaani suti ninazouza ni nzuri sana. Napatikana Kariakoo, mtaa na Lung'ombe na Nyamwezi. Siniachi nitaje na namba. Asante kwa ofa nzuri. Napatikana kwa namba za simu 0762 835343 0762835343. Napatikana Kariakoo, ninauza suti kutoka Uturuki, sio suti za mtelezo. Amen. Mojawapo hii hapa, njoo kwa kuone basi. Suti aina zipo na zingine, lakini mojawapo ni hii hapa.
Karibuni sana.
Karibuni sana, Mungu awabariki. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa niko na producer wangu ambaye amenitengenezea nyimbo nyingi sana ikiwepo Mwamba ni Yesu ambao nimeachia hivi karibuni. Anaitwa Chifu Elia. Chifu Elia, dunia ikujue baba. Ni wakati wako, dunia ikujue. Huyu anaitwa Chifu Elia Master. Producer mzuri sana, sana sana. Anafanya vizuri, anapatikana Sinza Mori. Ule mtaa unaitwa nini?
Wanyama Hotel.
Wanyama Hotel. Ukifika tu Wanyama Hotel Sinza Mori basi umempata huyo kijana. Amen. Nimeshakuwa mtangazaji mimi mwenyewe.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako na chochote kile cha kumalizia pengine.
Kitu cha mwisho cha kumalizia ni wakaribishe hapa ni kanisani kwetu ninapoabudu mimi. Karibu sana. Tunakuwa na ibada siku ya Jumatano saa 10, Ijumaa saa 10 na Jumapili toka saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na mama yetu Bahati Bukuku anapenda sana wageni. Karibuni sana sana sana, nitafurahi kuwaona. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.